Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Habari ya asubuhi Tanzania, karibu tena na kukaribisha sana. Hii ni AyoTV, mimi ni Janeth Mesomapya na leo ni Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2017. Tunakutana kama kawaida ambapo tunaangalia vichwa vya habari na habari kubwa zote zilizotokea kwenye kurasa za kwanza na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo pamoja na magazeti ya udaku. Na leo na magazeti mengi, gazeti moja ni gazeti la Habari Leo ambapo habari yake kubwa inasema balozi asema macho ya dunia sasa ni kwa Magufuli. Habari kamili kwa ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Moto wazuka bwenini na kuua wanafunzi 7. Viwanda vingine 11 hatarini kupokonywa. Mwakyembe, Dr. Salim na Lusinde wasifu China. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo, na tukisoma kwa ufupi habari hii kubwa ambayo inaendelea ukurasa wa pili. Habari hii inasema balozi wa China nchini aliyemaliza muda wake Lu Youjing amesema macho ya dunia hivi sasa yanaelekezwa kwa Rais Magufuli kwa vile ni aghalabu sana kupata kiongozi wa aina yake Afrika na duniani, na ndiyo siri inayosababisha afuatiliwe kwa karibu. Amesema endapo isingekuwa ni sababu ya kidiplomasia asingeondoka nchini na badala yake angeendelea kubakia katika ofisi yake ili kuhakikisha kuwa anashirikiana na Rais Magufuli katika kuipeleka Tanzania katika uchumi wa viwanda na kuipandisha kwenda katika uchumi wa kati. Huo ni ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, kwenye habari yake inayotoka ukurasa wa kwanza ambao ni habari kubwa kabisa ya gazeti la Habari Leo kwa leo. Na habari nyingine inatoka ukurasa wa kwanza ni ile ya moto wazuka bwenini na kuua wanafunzi 7. Habari inasema wanafunzi 7 wa shule ya sekondari ya wasichana ya Moi iliyopo katika jiji la Nairobi, Kenya wamekufa na wengine 10 kujeruhiwa. Wawili hali zao zikiwa ni mbaya baada ya bweni lao kuungua moto usiku wa manane. Kutokana na tukio hilo, Rais wa Kenya Uhuru Kenyata na kiongozi wa muungano wa upinzani NASA Raila Odinga wametuma salamu zao za pole na rambirambi kwa familia zilizoondokewa na watoto hao. Kenyata alisema serikali imehuzunika na tukio hilo na kusema itashirikiana kwenye uchunguzi wa chanzo cha moto huo. Hilo ni gazeti la Habari Leo, unaweza kupata nakala yako kusoma kwa undani habari hizi na nyingine. Gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema mshtuko, kifo cha mteule Lipumba ubunge. Ni saa 72 kabla ya kula kiapo kwa Spika Ndugai. Alishaanza maandalizi mazito. Sakaya ashangaa kina Maalim Seif wanena. Habari nyingine kutoka ukurasa wa kwanza ni TRA yafunguka maswali kigongo usaili wa ajira, ni yale yaliyoumiza vichwa waombaji 30,000. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. JPM asifu mchango wa madhehebu ya dini, maajabu 10, tende na maziwa kwa wanandoa. Mtaalamu akiri ni dozi matata kwa kina baba. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Na tukisoma kwa undani kidogo habari hii kubwa ya mshtuko kifo cha mteule wa Lipumba ubunge. Habari hii inasema mshtuko wa aina yake uligubika miongoni mwa wafuatiliaji wa masuala ya siasa jana baada ya kutolewa kwa taarifa za kifo cha ghafla cha mmoja wa wateule wa nafasi ya ubunge wa viti maalum kupitia kambi ya Profesa Lipumba ndani ya chama cha wananchi CUF, Hindu Mwenda. Hindu aliteuliwa na Profesa Lipumba na kisha jina lake kuridhiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yani NEC na pia ofisi ya Bunge. Alitarajiwa kuapishwa Jumanne ikiwa ni saa 72 zijazo kuanzia jana, na taarifa zilizothibitishwa na watu wake wa karibu zilieleza kuwa tayari alishaanza maandalizi kabambe ya kula kiapo mbele ya Spika wa Bunge Job Ndugai, akiwa ni miongoni mwa wateule 8 wa nafasi hiyo waliotokana na uamuzi wa CUF ya Lipumba kuwaengua watangulizi wao walio katika upande wa CUF inayoungwa mkono na katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad. Huo ni ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ambao una habari yake kubwa ya gazeti hili. Habari nyingine ni ile ya TRA yafunguka maswali kigongo usaili ajira zao. Habari hii kwa ufupi inasema hatimaye mamlaka ya mapato Tanzania TRA imefafanua kuhusiana na maswali matano ya usaili kwa walioomba ajira kwao na kuzua mijadala mikali kwenye mitandao ya kijamii kwa madai kuwa ni magumu na hivyo huenda wengi wakaishia kuambulia patupu. Miongoni mwa maswali hayo yaliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kudaiwa kuwa kigongo mbele ya waombaji walio wengi ni yale yaliyohoji kuhusu mapendekezo 9 yaliyotolewa hivi karibuni na kamati teule ya Rais iliyochunguza kuhusu usafirishaji kwenda nje wa mchanga wa madini, yani makinikia. Hilo ni gazeti la Nipashe, unaweza ukapata pia nakala yako ya gazeti hili ili usome kwa undani habari hizi. Gazeti la Mwananchi habari yake kubwa imeandikwa Msekwa asema wakati wa kuyapinga matokeo ya urais sasa umefika. Uamuzi wa mahakama Kenya waibua hoja ya katiba mpya Tanzania. Mbinu mpya ya Chadema yasababisha vigogo wake kuishia polisi na mahakamani. Haitashangaza Rais Uhuru akishinda tena. Pambana na mishono hii ya vitenge upendeze. Wanafunzi 7 wafariki kwa kuungua moto wakiwa bwenini. Habari nyingine inatokea kwenye ukurasa huu wa kwanza ni kifo cha Muhingo Rweyemamu cha acha simanzi, mbunge mteule wa CUF kuzikwa leo Kisutu. Wagomea mkutano wakimtaka diwani wao aliyepotea. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Na tukisoma kwa ufupi habari hii kubwa ya gazeti hili ambayo inapatikana ukurasa wa 4 ya Msekwa asema wakati wa kupinga matokeo ya uchaguzi umeshafika. Habari hii inasema spika wa zamani wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pius Msekwa amesema wakati wa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais mahakamani umeshafika na kilichobaki ni kupitisha rasimu ya katiba ambayo ina ibara inayotoa haki hiyo. Msekwa ambaye pia alikuwa makamu mwenyekiti wa CCM ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kwa njia ya simu na gazeti hili kuhusu hatua ya Mahakama Kuu ya Kenya kubatilisha uchaguzi wa rais wa nchi hiyo uliofanyika Agosti 8 baada ya mgombea wa upinzani kufungua kesi akidai kulikuwa na ukiukwaji wa sheria. Hiyo ni habari kubwa ya gazeti la Mwananchi leo. Habari yake nyingine ni ile ya mbinu za Chadema zinavyowafikisha polisi na mahakamani. Habari inasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimebuni mbinu mpya za kuwasilisha hoja zake za kitaifa kwa wananchi, lakini mkakati huo umesababisha viongozi wake kuishia mikononi mwa polisi na mahakamani. Tangu serikali ilipopiga marufuku mikutano ya hadhara na maandamano ya vyama vya siasa mwaka 2016, chama hicho kikuu cha upinzani kimekuwa kikitafuta mbinu za kuwasiliana na wananchi, na inaonekana sasa mikutano ya kila wiki na waandishi wa habari ndiyo imekuwa tegemeo. Pamoja na kwamba wabunge wa Chadema wamekuwa wakifanya mikutano katika majimbo yao, hawawezi kualika viongozi wao wa kitaifa au wabunge wenzao kutoka maeneo mengine kueleza hoja za kitaifa. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Pia unaweza ukapata nakala yako ili kusoma kwa undani habari hizo. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari yake kubwa inasema Bombardier akasha katiba mpya vyarudi. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Mwanahabari nguli afariki dunia. Lowassa asema nitambeba tena Uhuru. Kenyata atangaza kiama kwa majaji waliomtumbua, asema amani si uoga, ujinga. Habari inaendelea ukurasa wa 4 na wa 5. Moto huo wanafunzi 8 wajeruhi 10. Lema akamatwa ahojiwa kwa saa 3. Mbunge mteule wa CUF afariki dunia. Aise Simon Msuva mbaya. Hiyo ni habari ya michezo iliyotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukisoma kwa ufupi habari kubwa ambayo inatoka ukurasa wa 3. Habari inasema licha ya serikali kutumia nguvu kubwa kudhibiti taarifa za uvujaji wa masuala mbalimbali, mambo hayo huenda yakaibuliwa na kuzusha taharuki kubwa kwenye vikao vya bunge vinavyotarajiwa kuanza kesho kutwa, Tanzania Daima Jumapili limedokezwa. Mambo hayo licha ya kufanywa siri yamekuwa na mvuto na kuteka mijadala kwenye mikusanyiko ya watu wa rika tofauti tofauti wanaotaka uwazi wa serikali iliyopo chini ya Rais John Magufuli. Miongoni mwa mambo hayo ni mazungumzo kati ya serikali na wawakilishi kutoka kampuni ya Barrick Gold Corporation juu ya namna ya kunufaika na sekta ya madini pamoja na usafirishaji wa mchanga wa madini, yani makinikia. Hiyo ni habari kubwa ya gazeti la Tanzania Daima kwa leo. Habari yake nyingine ni ile ya Lowassa alivyosema nitambeba tena Uhuru Kenyata. Habari inaendelea ukurasa wa 5. Habari hii inasema wakati mahakama ya juu nchini Kenya ikiagiza uchaguzi wa rais urudiwe ndani ya siku 60, waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa amesema anaamini mgombea wa Jubilee Uhuru Kenyata atashinda. Lowassa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema amesema hata sita kwenda nchini Kenya kumpigia debe Kenyata kama alivyofanya kabla ya uchaguzi mkuu uliofanyika Agosti 8 mwaka huu. Kauli hiyo ya Lowassa imekuja siku mbili baada ya mahakama ya juu chini ya jopo la majaji 7 likiongozwa na jaji mkuu David Maraga kutengua matokeo yaliyompa ushindi Rais Kenyata. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Unaweza kupata nakala yako pia kusoma kwa undani zaidi habari hizo na nyingine nyingi. Gazeti la Mtanzania habari yake kubwa inasema jaji aliyefuta uchaguzi Kenya pasua kichwa. Kenyata amtishia lakini hang'oki. Aliwahi kumjibu kuwa yeye si mradi wa serikali. Majanga 11 ya Manji, gwiji wa habari Muhingo hatunaye. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania. Unaweza kupata nakala yako kusoma zaidi ya habari hizo na nyingine. Mzalendo leo imeandika kwenye habari yake kubwa, wahamiaji haramu 1333 watiwa pingu, Warundi DRC waongoza, wenye viwanda waonywa. Hiyo ni habari kubwa ya gazeti la Mzalendo kwa leo. Habari nyingine ni JPM achangia fedha saruji kanisani, DC mbunge wafariki dunia, waziri mkuu atoa maagizo mazito, wanachama 860 Chadema wahamia CCM. Na nikihamia gazeti la michezo ambao ni la Dimba, Okwi Juuko kukodiwa ndege kuiwahi Azam FC, Stars kiwango Msuva apiga mbili, pacha wa Okwi aanza kujifua Simba, Yanga yaongeza dozi ya mazoezi mara tatu, Nsajigwa awahenyesha mastraika dakika 120. Habari nyingine kutoka kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Dimba ni City kuanika uhuni wa Arsenal kwa Sanchez, Shishimbi awatuliza mashabiki wa Yanga. Huu ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Dimba, na ukurasa wake wa nyuma umeandikwa majanga, Kimwana afunguka yaliyotokea ndani ya masaa 10 kabla Rooney hajakamatwa. Na habari nyingine ni cheki pesa za Neymar zilivyowatoa udenda Liver. Sikia alichojitetea Ross Barkley. Huo ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba. Pia unaweza ukapata nakala yako kwa habari hizi na nyingine kwenye gazeti hili la Dimba. Mpaka hapo tunafikia mwisho kabisa uchambuzi wa magazeti kwa leo. Kwa kawaida tunaweka habari hizi kwa ufupi sana kwenye website yetu ya millardayo.com. Unaweza ukapitia hapo ili kujua mawili matatu, lakini pia usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni AyoTV, mimi ni Janeth Mesomapya.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.